Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, kama nilivyokuambia, vipindi vyetu hivi bana huwa tunajadili mambo mengi sana ikiwemo filamu, muziki, mambo ya kijamii, michezo. Bana, kama kawaida mfano mtangazaji niko kwenye mic kama kawaida na vijana wawili mnaona mbele yangu. Hao vijana ambao tumeona kwenye movie ya Tick for Hey, my God. Hao ni vijana ambao nimeona pale kwenye hiyo movie. Baada ya kuwaona nikasema bana, acha mimi nije niongee nao waniambie kinaga ubaga kuhusiana na hii movie ambayo hivi kwa kama kipande hivi. Aise, mambo vipi mzee baba?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Kama jina langu tu.
Kama jina lako ndio jina lako?
Aha, iniite Edmond.
Edmond ndio jina lako unavyoitwa. Bana, mimi nimekuona kwenye movie fupi hivi inaitwa Tick for Tick. Kama ndio Tick for Tick, kama ndio hivyo ndio hivyo eh?
Ndio hivyo hivyo.
Ehe. Sasa ile movie nimeona kama kakipande nzima iko wapi?
Ile movie imetoka katika movie ya tamthilia ni kama season. Afu tumependelea tukuposti kale kadogo tu kama.
Kale kadogo.
Ndio.
Okay. Bana, muona mzee baba mwenyewe mvujishaji wa video. Aise. Bana, huyu mwamba ndo aliyevujisha video. Huyu mwamba ambaye mnamuona hapo ubonge huyu ndo aliyevujisha ile video ambayo ili trend pale. Bana mzee baba, mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Uko poa?
Fresh sana.
Wale ambao wakufahamu.
Top mababi. Yeah.
Bana, wewe ndio uliovujisha ile video. Nataka kwanza nifahamu baada ya wewe kuvujisha video au katika maisha tu ya kawaida ushawahi kuvujisha video ngapi?
Da, sijawahi.
Hujawahi? Wakati kwenye video tunakuona unalalamikiwa kwamba ulivujisha.
Kwenye video si script imeandikwa ndio nivujishe.
Ina maana hujawahi kuvujisha video?
Kwenye kuvujisha bado.
Hujawahi kujirekodi? Hapo usidanganye.
Bado.
Usidanganye bwana.
Sasa ni kudanga.
Hujawahi kurekodi wewe na mpenzi wako?
Sikuwa nasema ukweli.
Kurekodi na mpenzi wangu tushawahi, lakini sio sijavujishaga hizo video.
Tayari. Kumbe zipo. Unazo kwenye simu.
Nishavuta.
Mna mzee baba, tuambie wewe ushawahi kurekodi?
Sijawahi kabisa yani. Sijawahi na sidhani kama nitawahi hata siku moja.
Ukiwa mwenyeji wa hapa Bujumbura hujawahi kurekodi na mpenzi wako video?
Sijawahi hata kidogo na sintowahi kufanya kitu kama hicho.
Kwa nini huufanyi?
Kwanza mimi mpenzi wangu akishaanza mambo kama hayo hata kwa kuchukua simu tu anichukue mimi. I see. Mimi ni mvurugu sana.
Unampiga.
Nampiga.
Sasa kama unampiga mpenzi wako inaonekana wewe utakupeleka kwenye mahakama ya nani? Ya utetezi wa wanawake. Inaonekana unapiga wanawake wewe.
Hiyo kwanza kuvujisha hiyo kienda hata kwenye serikali kule. Kitu kibaya sana zaidi.
Okay. Bana, muhusika mkuu wa mvujishaji kwanza. Mimi nakuita mvujishaji kwa sababu wewe ndio tuvuruga kwenye ile movie. Tuvuruga kwa sababu ulimvujisha ule dada. Sasa nataka kufahamu kwamba mwendelezo wa hii kitu tunaipataje? Kwa sababu kale ni kadogo bwana. Mlitupa ka kionjo lakini ni kadogo kale. Mwendelezo wake vipi?
Kama kupika si ndo tushaanza kupika. Mwendelezo unakuja.
Unakuja.
Yeah.
Hebu na hivi ugumu kwa kutengeneza ile kazi ulikuwa wapi?
Ugumu ulipokuwa pale ile video ilivyotoka tu. Kila wanawake wengi sana walinishambulia. Ndo tabia zako hizo. Unaona, ndo tabia zako, ndo maisha yako ya kawaida. Ni maisha tu ya movie yale.
Na mpenzi wako vipi ali react vipi?
Mpenzi wangu cha kwanza niuliza, we ile video bado unayo? Nikamwambia nishavuta ile.
Ya zamani ile.
Ya zamani bado unayo?
Nyie.
Nishavuta.
Nyie haki ya Mungu. Unajua Mungu atawapiga nyie. Watu ambao mnavujisha mavideo, unajua Mungu atawapiga.
Mimi sidhani kama hiyo dhambi itanikuta. Kwa sababu ilifikiaga tukarekodi lakini nishavuta.
Shafu.
Sijavujisha. Na kama ilifika kuvujisha kwenye movie ni kazi tulifanya. Ni yani kitu fulani hivi kanakuja katamu mzee.
Okay. Bana niambie, kuna marafiki zenu ambao tayari washagavuji kiliwakuta hiki kitu cha kuvujisha video hivi? Au mtu ambaye unamfahamu unamjua kabisa.
I say
Video yake ikasambaa, akasema mwanangu na wigi.
sina rafiki.
Au hivi hauna rafiki ambaye shaku?
Wengi sana tu mbona. Ishavuja sana.
Katika maongezi yenu ya pale mnakuwa mnaongea nini? Video yake ndio ishaonekana tayari.
Kwanza inakuwa ile mambo ya serikali kwanza, itakuwaje serikali ndo tunaanza kukimbizana na polisi huku.
Unaona ile kutengeneza mazingira kwanza atomoke mshikaji.
Yani mnamchomoa kwa kimya kimya.
Hiyo lazima achomoke kwa sababu
Kama ni kwenda Kongo anaenda Kongo, kama ni kwenda Bongo anaenda Bongo, kama ni South anaenda South.
hiyo lazima ndio kawaida.
Vijana nyewe mna vitu vingi.
Akibaki hapa mzee au washikaji wanaweza kumfinya.
Mambo mna vitu vingi wazee.
Sio mbaya sana. Sio vingi.
Tuzungumze sasa career yenu sasa ya upande wa movie. Baada ya ile pale nadhani kuna kazi nyingine ambazo mtazifanya au tayari kuna kazi nyingine za zamani ambazo tayari mshazifanya?
Kazi bado zinafanyiwa na kazi bado ziko jikoni na kazi ni nyingi sana zaidi.
Za zamani vipi?
Za zamani zipo. Zipo za zamani na kwa sasa bado tunafanya sasa kazi, ndio tunaanza sasa kufanya kazi.
Unajua wasanii wa Burundi, unajua sehemu ambapo mnakuwa mnatuchanganya sisi watazamaji wenu ni kwamba mna kazi nyingi lakini hazionekani. Mnaweka wapi?
Unajua kwenye upande wa promotion ndo inakuwa kama ugumu fulani hivi. Yeah. Kwa sababu Burundi Kirundi kimetawala sana. Alafu Kiswahili sio sana kivile. Unaona? Sasa Burundi hata ucheze ulofa lakini wa Kirundi ndo kidogo unapenya. Sasa mimi nadhani kama kwenye sisi Waswahili kwanza tujaribu kwanza hii itikadi yetu ya Kiswahili tuikuze kwanza, tuibrandi sana.
Sasa unaposema Kiswahili mimi kwanza unanishangaa kwa sababu mimi naonaga wale wa Bongo hapa wanatusumbua, movie zao zinaangaliwa sana. Wale sio akina DJ nani Mafi, sio akina nani, movie zao hapa za kutafsiriwa zinasumbua. Ukiniambia Kiswahili mbona unanichanganya wakati tunaona Waswahili wanafanya?
Warundi tuna asili moja. Tunapenda vya wengine sana.
Kwa tufanye nini sasa?
Tujifunze kupenda vya kwetu. Tukipenda vya kwetu.
Wakati vya kwenu nyoa tuvioni sasa.
Sasa mpaka uone movie ya Mtanzania, si kwa sababu umeitafuta. Hata ya Mrundi ukiitafuta utaiona.
Kumbe
Wewe zama tu YouTube viko vingi mzee.
Aisee bana Warundi bana tusikae nyuma sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunawakosea wakaka zetu ambao wanafanya hizi kazi. Tunajaribu kutafuta, tuko YouTube tunaona Instagram na nini na nini, lakini hatufanyi yale ambayo tunatakiwa kuwafanya, kuwasupport ndugu zetu. Bana, wito wenu sasa mnawaambia nini wasikilizaji, watazamaji wanaofuatilia kwenye mitandao ambao ni wamewafollow pia, mnawaambia nini?
Kitu ambacho tunaweza tukawaambia kwanza ni kuwa na moyo wa kufuata vitu vya kwao.
Okay.
Ukishakuwa na moyo wa kupenda cha kwako, ni lazima huyo ambaye anafanya hiyo kazi ni lazima na yeye atakuwa na bidii ya kufanya vitu vingi sana zaidi. Umeshaona? Na wakati hakuna sapoti yoyote, hata si wachezaji, sisi wasanii tunakatika nguvu sana zaidi, hata kama tuna force. Cha kwanza naweza nikakwambia tunafanya hii kazi hamna malipo yoyote.
Kumbe hampati malipo.
Ushaona?
Ndio maana mnafanya fanya kwa sababu tumeona movie zenu zingine bala zinatia aibu. Unakuta baba mtoto wake ana umri mkubwa. Sasa mnatusumbua, ndio maana tuangalii. Kumbe hampati hela.
Bo sijasema malipo, hela tunapata kidogo kidogo, umeshaona? Lakini hatupati kama haja ya moyo wetu. Na ndio kwa maana
Kwa mnataka hela kama zile kina Kanumba ambazo kwa anapata. Hizo ndio mnataka.
kila kitu ni pole pole na sisi tunazitaka kabisa.
Okay. Bana, wito kwa wanaotufuatilia sasa hivi unawaambia nini?
Mimi nadhani tujifunze kupenda vya kwetu. Na tujifunze kusapotia vya kwetu. Tusapotiane.
Na tusapoti kama ni vibovu lakini tuvisapoti hivyo hivyo au?
Mimi sidhani kama mtu anaweza kukaa mwezi mzima, miezi miwili anaandika kitu ili kije kuwa kibovu. Hamna, kitu ni kizuri. Sema sawa sana akili yake, you know, kila mtu ana mtazamo wake.
Ndio.
Kuna anaweza akiona kama hichi ni kibovu na kuna anaweza akiona sema hichi ni kikubwa, sawa na idea.
Mwingine akasema ni kikubwa ya kweli.
Kwa sababu hata Watanzania kuna wanaocheza vibovu na kuna hii movie kali na hii movie mbovu. Kila mtu ni mtazamo wake. Hasa kizuri tu ni kubebana yani. Ushaona, kufichiana yale madhaifu. Wasipotubeba moyo unakatika wa kutengeneza. Ila kikubwa tusapotiane tu.
Okay, bana, kuna kitu kingine ambacho mara nyingi sana watu wanawaga wana chamusha nauliza kwa sababu kuungana inakuwaga ni umoja, sio unasema eh? Lakini Burundi mbona nyie hamuungani? Sijawahi kusikia kitu kama eti wasanii wameungana wana jambo. Hata wasanii ni hivyo hivyo. Utasikia Mikale yuko hivyo hivyo kama unavyoiona. Lakini kwenye upande wa movie ndo kabisa hamna hata muungano. Vipi?
Muungano tushawahi kufanya muungano.
Mlishawahi?
Tuishawahi kabisa. Maana nikikumbuka 2019 Tuliwahi kufanya muungano.
Una ukakufu kafa.
Ukafa kabisa.
Hapo serious. Hapo serious. Na vipi kuhusiana na muungano wewe upande wako?
Miungano ishakuwa mingi tu sana, lakini maujanja ujanja ndo mengi. Unaona?
Ni kweli.
Sasa ndio maana watu tuishaga watu kujitenga, hata uniambie njoo Sio niambie
Kila mtu anafanya yake. Tutafikaje kwa kila mtu anafanya yake?
Tutafika tu kwa sababu tulishakuwa kwenye social media tena. Kazi kishafanyika tutaposti.
Okay.
Atakaye kitakayemfikia ataona.
Bana, mimi nadhani mimi kwa upande wangu mimi sina la ziada, lakini kama nyinyi mna la cha kuzungumza, cha kumalizia, karibuni sana. Tunaanza.
Mi kitu ambacho naweza kusema kama tulivyoanza hapo awali, tuliongelea ajili ya upendo, kupenda vya kwetu. Naweza nikatoa kwamba 2019 kwanza. Mimi nimefanya filamu inaitwa Hatima ya Ndoa.
Hatima ya Ndoa.
Ukiingia hata kwenye YouTube utaiona ipo. Na imeshiriki katika competition Tanzania, ina katika hata Cinema Z Festival Ilikuwepo na ikatoka ya kwanza kwa upande wa Burundi, maana palitoka wa Burundi pametoka filamu 30.
Ilikuwepo.
Ilipofika kule ikatoka ya kwanza.
Miongoni mwa hizo filamu.
Miongoni mwa hizo filamu.
Okay.
Alafu ikapambana kutokana na kale ka ubovu ketu nini, unakutana tulikuwa tukazi vizuri kivifao. Yani kuna vingine vingine vitu.
Hilo kwanza hongera tu kwanza hapo. Umefika hatua nzuri kabisa.
Hapo kwanza nikajiona nikasema kumbi tunaweza hivi. Alafu kwa nini watu wetu sisi watu support kitu kama hicho?
Au nyie hamwa msemi, kwa sababu kuna vitu vingine mkikaa kimya sisi hatujui.
Tunasema
Mnasemea wapi?
Tunasema kwenye mitandao, tunasema kama kawaida wala.
Wewe mnasemea kwenye mitandao, mwendi kwenye radio, mwendi kwenye TV.
Hicho kitu kweli kipo. Na kutokana na uwezo, unakutana uwezo baada ya kusema kwanza inaomba kitu kidogo. Na japokuwa una kitu kidogo hata kwa mziki nikizani unajua. Usipotoa kitu kidogo haupigiwe mziki.
Ndio hivyo promotion mnalipia hivyo.
Ni kweli kabisa. Sasa uwezo
vifaa mnanunua, mna kodi si mnanunua, lakini kwenye promotion hamtaki kutoa hela. Mnaona kama mnasumbua watu.
Unakutana zote zimekwisha. Kama hii kazi ya filamu inamenya hela. Hela zinakwenda zote. Unakutana umemaliza kila kitu, hauna hata kitu mfukoni.
Okay, bana tumalizie mzee baba.
Mimi kiupande wangu kwanza nikushukuru na wewe kutupa muda wako wa kutusikiliza na kutusaidiza. Mungu akulipe kwa hilo.
Amina.
Mengine tusapotiane tu kwa sababu vingi vizuri vinakuja. Akili kidogo ishakuwa, sio tofauti na mwaka jana na mwaka juzi. Kila kukicha tunajiongeza kiasi fulani hivi, mambo kama hayo. Vitu vizuri vinakuja ni vingi na kazi nzuri zinakuja zipo nyingi. Hata hii ni miongoni mwa kazi nzuri ambazo zipo nyuma yani.
Kabisa.
Zinakuja nzuri sana.
Na ndio maana mimi nimewatafuta, nimependa kitu kubwa sana hiyo. Na wazo nzuri sana.
Au vipi? Ndio hivyo sasa, yani kazi ipo yani tunajaribu kuikonka, tunajaribu kuitengeneza iwive. Na naamini itafika mzee. Ikifika hivi mtakubali. Kitu.
Bana, mimi sina la ziada ndugu watazamaji wangu, na kitu ambacho ningependa kuwaambia bana, ukiingia YouTube andika tu Burundian Swahili Movie, utapata kitu ambacho tunaizungumzia hapa. Moja kati ya story bomba sana ambayo inaweza kukufundisha, kukuelimisha. Bana, mimi sina la ziada. Classic Bilali ndio anakupa kitu ambacho unakiona hapo, kuanzia video hadi kwenye upande wa editing.
Platform Show. Platform Show.